TV na leo ni Throwback Thursday. Tunamuongelea mwanadada Maunda Zorro. Maunda Zahir Ali Zorro ni mwanadada aliyezaliwa Februari 11 mwaka 1986 akiwa binti pekee katika familia ya watoto wawili. Mwanadada huyu atakumbukwa sana sana, hasa wa kizazi kile cha 2000 mpaka 90 kwa mambo yake mengi, sauti yake nzuri ya kuvutia kwenye upande wa music. Ni mwanadada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na alitamba na kibao chake cha My Love alichomshirikisha Squeezer ambacho kilikuwa kina dedicate mapenzi. Lakini pia mwanadada huyu alikuwa na ngoma kama Nataka Niwe Wako, Mapenzi ni ya Wawili na vingine vingi. Alikuwa na sauti ambayo ilikuwa inawapa motisha mabinti wenzake kuingia katika mambo ya mziki, lakini pia kupata ujasiri wa kushiriki mziki. Lakini pia aliwafanya wadada wengi kupenda mziki kupitia sauti yake. Na watu wengi tulikuwa tunatumia baadhi ya miziki yake kama Nataka Niwe Wako, Mapenzi ni ya Wawili, kupeleka ujumbe kwa mpenzi wako, hasa yule ambaye alikuwa anaonekana ni maskini, familia haimtaki, ama yeye anahisi kama hatohitajika katika familia kwa sababu ya umaskini wake ama ufukara wake. Nyimbo za Maunda zilikuwa zinatoa majibu kwa wapenzi kupitia hayo maswala. Lakini pia Maunda alikuwa mwigizaji ambaye alishiriki tamthilia kadhaa hapa nchini, lakini moja ya filamu ambayo ilimpa pia jina ilikuwa inaitwa Happy Couple. Mwanadada huyu atakumbukwa sana sana, hasa wa kizazi kile cha 2000 mpaka 90 kwa mambo yake mengi, sauti yake nzuri ya kuvutia kwenye upande wa music. Ni mwanadada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Maunda mwaka huu 2022 mwezi wa 7 pia alitarajia kufunga ndoa na mwanaume ambaye alifanikiwa kupata naye watoto watatu wa kiume, na ndoa hiyo taratibu zote zilifanyika za kimila na za kidini na tarehe ilipangwa, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Hatunaye tena binti Maunda Zorro, mdada mwenye sauti yake, mdada ambaye alikuwa anasikika kwa kazi tu na sio kiki kama walivyo wasanii wengine hapa Bongo. Tutaendelea kumkumbuka kwa heshima aliyoiweka katika muziki. Tutaendelea kumkumbuka kwa nafasi aliyokuwa nayo, lakini pia kwa uhusika aliokuwa nao. Alikuwa anajihusisha vizuri sana na wasanii wenzake. Tumeona hata katika baadhi ya comments na accounts za wasanii wenzake walivyokuwa wakiposti jinsi walivyokuwa wanachat naye. Hakika mwanadada huyu alikuwa mfano wa kuigwa, na katika kipindi ambacho alikuwa hajatoa kazi alikuwa amejikita zaidi kwenye masuala ya live performance. Tunajua sauti yake ilivyo tamu. Hakika ametuachia majonzi, lakini tunatakiwa kufurahi na kuyashukuru maisha ambayo Mungu alimpa na akatupa binti yule, na hatimaye amemchukua. Ilikuwa ni TBT Lokoma TV, tulimwangalia mwanadada Maunda Zorro ambaye hatunaye tena. Dada huyu alifariki Aprili 14 mwaka huu na alizikwa kule Tuangoma nyumbani kwake. Tumuombee Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, tukiamini kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Throwback Thursday, Lokoma TV.